Prophetic message to my enemies.
Nabii. Mafunzo ya nabii kwa maadui wangu.
Everybody has an enemy.
Kila mmoja ako na maadui.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Your enemy you may see as an individual.
Adui yako unaweza iona kama binadamu.
Hallelujah.
Amen.
You may see your enemy as an individual.
Unaweza tazama adui yako kama binadamu,
Because there's the evil spirit is called Satan.
kwa sababu kuna yule mioyo inaitwa shetani,
He will only come to you to attack you through a man.
yatakuja ili wakupige kupitia binadamu.
And when the devil wants to attack you,
Kama shetani wanataka kukupiga,
he will come in flesh through a person.
yatakuja kwa mwili kwa binadamu.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
You know, when God wants to visit you,
Unajua Mungu akitaka kukutembelea,
God will come to visit you through his servants.
Mungu atakutembelea kupitia mtumishi wake.
You may have a servant in your revelation.
Unaweza kuwa na mtumishi kwa ndoto yako,
That is a visit made by a servant of God through your dreams.
na umetembelewa na mtumishi wa Mungu kupitia ndoto,
Or through your dreams, visions.
kupitia maoni yako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
God will not come in person, but through a person to you.
Mungu hawezi kuja mwenyewe, lakini atatumia mwingine,
And that person is his servant.
na huyo mtu mwingine ni mtumishi wake.
And you know, the devil is not a creator.
Unajua shetani si mwenye aliumba.
He is just a liar and a deceiver.
Yeye ni yule muongo na yule mwenye anaharibu, na ni yeye pia ameumbwa, na yeye si mwimbaji.
But he is a creature, but not a creator. So he only copy what God does to his people.
Yeye anafanya yale Mungu anatendea watu wake.
When God wants to visit you through a servant,
Mungu akitaka kukutembelea kupitia mtumishi wake,
then the devil will also visit you through a person that you know,
na hata shetani atatumia mwingine mwenye unajua,
who is a relative but not a staunch believer of God.
na yule mwenye ni mtu anatoka ukoo wako lakini hajui Mungu.
And might be a relative, maybe the one who had died,
Anaweza kuwa mtu wa ukoo mwenye alishakufa.
and maybe the person who is still alive but not a believer.
Saa zingine ni yule mwenye bado ako uhai, lakini yule mwenye haamini.
Glory to Jesus Christ. When you see such a person in dream,
Tukufu kwa Yesu. Ukiona mtu kama huyo kwa ndoto, kwa sababu ni mtu wa ukoo wenu, na wewe
because he is your relative, you will receive him with a lot of happiness.
utampokea na furaha.
And it is not the person, but a demonic spirit in him
Na kama hujajua mtu na ujui maadui ama shetani yamo ndani yake yenye inakutembelea kumpitia, kwa sababu unajua ni mtu wa ukoo, hata kama alikuwa, amen, lakini angekuwa hakuwa mtu mwenye ameamini.
who is paying you a visit through him. Because you know him, he was a relative, even though he had died. Hallelujah. But he was not a believer. So the devil will possess his image
Sasa shetani atatumia sura yake ili akutembelee wewe, utamkaribisha.
to pay a visit unto you. You will welcome him or her with a lot of love, not knowing that a devil.
Wewe utamkaribisha na upendo bila kujua ni shetani.
Glory to Jesus Christ. And when God wants to pay a visit unto you,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Kama Mungu anataka kukutembelea,
God will come with his servants.
Mungu atatumia mtumishi wake, ataweka kwa akili yako jinsi akaeleza Musa,
Put into your mind that he told Moses one thing, that you will not see me with your eye. Because nobody will see me with the eye and remain alive.
hutaniona na macho yako, kwa sababu hakuna yule mwenye atanitazama na macho lake.
Nobody will see me with the eye and remain alive.
Hakuna yule mwenye atanitazama na macho lake na kuwe mzima.
So Moses will not see me, but I will hide you by the rock when I'm passing.
Sasa Musa, utaniona, lakini utanisikia nikipita,
You might see only my back when going.
utaniona nyuma nikipita.
So God will not come to visit you by himself and his image.
Mungu atakutembelea kwa hivi na bina kama hivi.
That's why it is written in Genesis
Hiyo ndio sababu imeandikwa kwa kitabu cha Mwanzo,
that he created us in his image and likeness.
alituumba kwa upendo yake na venye anafanana.
Glory to Jesus Christ. In his image and likeness, he created us.
Amina. Na sura yake na upendo yake akatuumba.
So when God wants to visit you,
Mungu akitaka kukutembelea
he will come with the image of his man,
atakuja na sura ya binadamu, atakuja na sura ya mtumishi wake.
the image of his servant. You will see his servant coming to you
Unaweza ona mtumishi wa Mungu anakuja kwako akiongea na wewe,
and speaking unto you. Or you will see him singing, worshiping.
na utaona saa zingine akiimba,
And after that, your problem will flee.
na Baada ya hayo utaona shida zako zimeenda.
God will not visit you with his servant and your problem remains the same.
Mungu hawezi kukutembelea kupitia mtumishi wake na ubaki kwa hizo shida.
Once the servant of God comes to your dream,
Wakati mtumishi wa Mungu amekuja kwa ndoto zako, shida zote zitakuwa zimeenda.
all troubles might have gone. If a man of God come to visit you overnight
Mungu akikuja kukutembelea kupitia mtumishi wake usiku na shida zako zibaki hivyo,
and your troubles remain the same, then there is question mark over that.
ni lazima ujiulize maswali.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because all servants of God also are not all servants of God.
Kwa sababu watumishi wote wa Mungu si watumishi wa Mungu.
There are some servants of God, but they were not called to be servants.
Kuna wengine ni watumishi wa Mungu lakini hawakuitwa.
But there are some who are called to be servants of God.
Kuna wale waliitwa mtumishi wa Mungu.
When God comes to visit you with their image,
Wakati Mungu amekutembelea na sura yao, shida zote lazima zitageuza nafasi.
then every problem must change the direction. If you are not sleeping, you will be sleeping.
Kama utakuwa unalala, utakuwa unapata usingizi.
If you are in pain, you will be out of pain.
Kama ulikuwa unalipa, utakuwa
If you are sick, you will be healthy and alive again.
Kama ulikuwa mgonjwa, utakuwa mzima.
Any problem that you are undergoing, once you are visited by Almighty Father, through the image of servant of God, all your troubles might flee away.
Shida yoyote unayopata, wakati utakuwa umetembelewa na Mungu kupitia sura ya mtumishi wa Mungu, shida zako zote zitaenda.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Tell your neighbor
Eleza jirani yako,
that this is a prophetic message today.
ili ni mafunzo kutoka kwa nabii wa Mungu.
Prophetic message to our enemies today.
Ni mafunzo kutoka kwa nabii wa Mungu.
There's a prophetic message to our enemies today.
Kuna mafunzo ya maadui wetu.
Hallelujah.
Amen.
Your enemy might be a person that you are seeing.
Adui yako anaweza kuwa yule mwenye unaona,
Because he has been an enemy to your relatives all along.
kwa sababu pia amekuwa maadui ya watu wa ukoo wako.
He's a person that you know in your family.
Huyu ni mwenye unajua kwa familia yenu,
And he might be an enemy.
anaweza kuwa maadui,
Because when you are in flesh, you will see him as an enemy.
kwa sababu ukiwa kwa mwili utamuona kama maadui,
But spiritually, this is a spirit of the dead that is serving into him or her.
lakini kimioyo kuna ile mioyo ya wafu inamtumia,
Who has turned her or him to be an agent,
yenye imemgeuza awe yule mwenye ametumika,
to be used as a vessel of our enemy.
ili atumike kama maadui.
So you may see that this family, they are against us all along.
Unaweza watazama na wasema ya kwamba familia haya hawajawahi wapenda, hawataki mazuri kwa familia yangu.
They don't want any good to our family. But you know, they are just good, but there's a spirit of Satan that is working in them.
Unajua ni wazuri, lakini kuna mioyo ya maadui inawatumia.
So they are just a relative and they are good people,
Sasa ni watu wa ukoo tu, tena ni wazuri,
but they have been possessed by the evil spirit.
lakini wameingiliwa na mashetani.
The evil spirit has turned them to be agent of their workshops.
Wameingiliwa na mashetani na wakaweka kazi zao hapo ndani.
Glory to Jesus Christ. So you may be having wrangles in between.
Utukufu kwa Yesu. Unaweza kuwa na mashida katikati,
Every now and then there's a lot of wranglings.
kila wakati ni mashida,
But they are not the people who are having wranglings with you.
lakini si hao wenyewe ndio wako na shida na wewe.
But they are the efforts, the evil, the vessels of the evil.
Na kuna maadui wenye wametumwa ndani yao,
Because the Bible says in 2 Timothy chapter 2
kwa sababu Biblia yasema kwa kitabu cha Timotheo 2,
that when you believe, you become a vessel of honor.
ukiamini unakuwa yule mwenye ameheshimiwa.
If you begin reading there from verse 14,
Ukianza kusoma hapo 14,
it says that when you believe, you return to be a vessel of honor to God.
inasema ya kwamba ukiamini utakuwa mtumishi wake Mungu.
And it is saying that in every home, there's kinds, different kinds of vessels.
Na inasema ya kwamba kwa kila boma kuna wale watumwa.
There are different kinds of vessels in every home.
Kuna wale watumwa kwa kila boma.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Different kinds of vessels in every home.
Na wale watumwa kwa kila boma.
There's some good vessels of gold.
Kuna wale watumwa wazuri, wale wenye wako sawa.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Gold, they're made of precious materials.
Wanaitwa vitu za maana,
They're made of gold and feathers.
wametengenezwa na vitu za maana.
Glory to Jesus Christ. And there's some vessels made of wood and clay
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na kuna wale watumishi wametumika kutumia mawe na
and soil. Glory to Jesus Christ.
wametumiwa na mawe na miti.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
There are some which are made of soil
Kuna wengine wametumia udongo na miti na kuni.
and wood. Glory to Jesus Christ. But that Bible says that the The first ones are the precious ones
Na Biblia yaeleza Yale ya kwanza ndio mazuri, yenye zimetengenezwa na vitu za
of gold and feathers. God uses them for a noble cause.
Mungu akatengeneza na gharama.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
So when you believe of Jesus Christ, you become a vessel of honor that God uses for a noble cause.
Kama umeamini kwa Yesu Kristo, unakuja mtumishi mwenye ako na thamani yenye Mungu alitumia na yale vitu za gharama.
Glory to Jesus Christ. So we should know the kind of vessel that we are.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yanafaa tujue sisi ni watumwa wa gani.
Even if I'm within the family, what kind of vessels do I belong?
Hata kama niko kwa familia, mimi ni mtumwa aina gani?
Do I belong to other vessels
Nimekuwa kwa watumwa wengine
or made of clay and wood?
yenye wametengenezwa na kuni na udongo.
Or am a vessel made of rubies and onyx?
Hata kama niko na yule imetengenezwa na vitu za bei, nimetengenezwa na vitu za bei.
Or I'm made of gold? Glory to Jesus Christ. Because when you come to believe of Jesus, then Jesus turns you to be a vessel of noble cause,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Wakati umekuja kuamini Yesu Kristo, Yesu Kristo atakuweka kuwa vitu za maana.
a vessel of honor, where God uses for his noble cause.
Utakuwa mtumwa wenye iko na maana yenye Mungu alitumia kwa kuinua watu wake.
Glory to Jesus Christ. So you should know the kind of vessel that you are.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Inafaa ujue wewe ni mtumwa aina gani.
Even if you are in your family, you should know the kind of vessel you are.
Kama uko kwa familia yako yafaa ujue.
Even if you are in any group, you should know the kind of vessel that you belong.
Hata kama uko kwa kikundi yafaa ujue.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. I'm going back straight to the message.
Haleluya. Anarudi kwa ujumbe
Psalms 35 verse 4 to 9.
kwa kitabu cha Zaburi 35.
That glory to Jesus Christ.
Amina.
From verse 4 to 9.
4 mpaka 9.
May those who seek my life be disgraced and put to shame. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor today is a prophetic
Eleza jirani yako leo ni
message to my enemies.
Hili ni ujumbe kwa maadui wangu.
If they send a sickness and diseases upon your life,
Wakituma ugonjwa kwa maisha yako,
if they send a spirit of lacking into your life,
wakituma kukosa kwa maisha yako, utukufu kwa Yesu Kristo.
hallelujah. If they bring ahead of you a troubles,
Wakikuja mbele yako na shida,
if they dug some ditches for you,
wakichimba mashimo na mbele yako,
if they put you into troubles,
kama wamekuweka kwa shida,
even if they chain you with their chains,
hata kama wamekufunga na minyororo zao, ili ukwame hapo na usiendelee.
so that you may stagnate and not to prosper, today it is a prophetic message unto them.
Na leo kuna ujumbe kwao.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says, may those who seek my life
Biblia yaeleza kwa wale wenye watakujia maisha yangu
be disgraced and put to shame.
wakuwe na aibu.
Anybody, any kind of spirit who are praying over my life,
Mtu yeyote, mtu mioyo yoyote yenye inakujia maisha yangu
that they should be put into shame and disgrace.
wawekwe kwa aibu na shida.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Any kind of satanic spirit
Yale yeyote ya maadui yenye inaombwa kwa maisha yangu,
which are praying against my life, which are praying against your life,
yenye inatega maisha yangu, yenye inatega kupata kwangu, yenye inatega maisha yangu,
which are praying against your finances, which are praying against your health, any demonic spirit which is working against your health,
chochote ya shetani yenye inatumika kwa ulimwengu yangu, yenye inatumika kwa masomo yangu, yenye inatumika kwa usikivu yangu, yenye inatumika kwa usikivu yangu, yenye inatumika kwa usikivu yangu, yenye inatumika kwa macho yangu, yenye inatumika kwa masikio yangu, chochote ya shetani yenye inatumika kwa miili yangu, yenye inatumika kwa upande yangu, yenye inatumika kwa maisha yangu, yenye inatumika kwa roho yangu, yenye inatumika kwa mioyo yangu, yenye inatumika kwa mwili yangu, inatumika kwa tumbo yangu, inatumika kwa amani yangu, yenye inatumika kwa maendeleo yangu, yenye inatumika kwa kuendelea yangu, yenye inatumika kwa uhai yangu, yenye inatumika kwa ndoa yangu, yenye inatumika kwa familia yangu.
which is working against your education, which is working against your understanding, which works against your understanding, which works against your understanding, which works against your eyesight, which works against your ears, any satanic spirit that works against your organs, that works against your lungs, that works against your lungs, that works against your heart, that works against your liver, that works against your pancreas, that works against your womb, that works against your peace, that works against your excel, that works against your success, that works against your health, that works against your marriage, that works against your family. The Bible says that may be put into shame, that they may be put into shame.
Biblia yaeleza wamewekwa kwa aibu leo, na wamewekwa kwa aibu leo, wawekwe kwa aibu leo.
Let them put into shame today. Today, shame against them.
Leo ni aibu kwao.
May our Shame.
Mungu wetu awaweke kwa aibu.
May our God put them into shame.
Mungu wetu awaweke kwa aibu.
Any satanic spirit
Kama ni mioyo gani yenye inatumika kwetu, inatumika kwa mahitaji yetu, yenye inatumika kukosa kupata kwetu.
that work against us, that work against our desires, that works against our luck, does not want us to have a luck.
Hawataki tuendelee.
If we have a luck, they splash off.
Hata kama tunapata lakini zinapotea.
When luck comes you, they splash off.
Tunapata lakini zinapoteza.
When things come good on your way, they splash off.
Kama mazuri zimekuja zinapoteza.
When your health becomes good, they splash it off.
Maisha yangu ikiwa sawa zinapoteza.
Hallelujah. When things go right, they splash off.
Hallelujah. Kama vitu zinaendelea vizuri zinapoteza.
When you are having good understanding, they splash off.
Kama naenda kukuwa na usikivu sawa zinapoteza.
When you are excelling in your education, they splash off.
Kama naendelea vizuri kwa masomo yangu wanapoteza.
When you have a good relationship, they splash it off.
Kama nakuwa na uhusiano mzuri wanapoteza.
The Bible says that may those who seek my life
Biblia yaeleza wale wenye wanahitaji maisha yangu wakuwe na aibu na kuaibike.
be disgraced and put to shame. The Bible says, nobody is saying that.
Biblia ndio imeeleza, hakuna mtu yeyote anaeleza.
The Bible is a living word of God.
Biblia ni neno yenye iko hai ya Mungu, kama Roho Mtakatifu yamesema.
That those spirit that seeks your life, those satanic spirit that seeks your life,
Na hizo maadui na mashetani wanataka maisha yako wakuwe na aibu, wakuwe na aibu.
that they may be disgraced. They may be disgraced. Glory to Jesus Christ.
Amina.
That they should be disgraced.
Watakuwekwa kwa shida.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
May those who seek my life
Wale wenye wanataka maisha yangu wakuwe na maisha mabaya na wekwe kwa aibu.
be disgraced and put to shame. Glory to Jesus Christ.
Amina.
Today they are going to be disgraced and put into shame.
Leo watawekwa
May those who plot my ruin be turned back to this dismay.
kwa wale wenye wanataka kuniharibu maisha warudishwe nyuma.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says,
Biblia yaeleza. Biblia yaeleza.
may those who plot my ruin be turned back to dismay.
Wale wenye wamekuja mbele yangu kuchukua vitu zangu warudishwe nyuma.
They plan your ruin.
Wale wenye wamechukua vitu zangu.
If you see things coming good to your life,
Ukiona vitu zinakuja mazuri kwa maisha yangu,
you are doing business and business is going well.
unafanya biashara na zinaendelea vizuri,
You can net a good money per day
unaweza pata mapato mazuri
out of the sweat that you are using.
kwa yale yenye ulikuwa umetumia.
You can sit down and count into money and say, today I've made such amount.
Unaweza keti chini na uhesabu pesa na useme ya kwamba leo nimetengeneza hivi.
You may be sitting back at the end of your studies
Unaweza keti chini baada ya masomo
and say that this time have gone well.
na useme ni mtihani imeendelea vizuri, leo nimepita, leo nimepita.
Today I've made a pass. They have excelled. But they're sitting down to make a ruin to your life.
Lakini au pia wanaketi chini waharibu maisha yako.
So when you go back to school, you cannot perform the way you used to perform.
Ukirudi shuleni huwezi endelea vizuri jinsi ulikuwa.
Glory to Jesus Christ. If you go back to your business tomorrow, you may not get the same amount that you used to make
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ukirudi kwa biashara yako kesho, huwezi pata yale ulikuwa ukipata, kwa sababu wamepanga wakuharibu.
because they are planning your ruin. Glory to Jesus Christ. If you have peace into your family, then now they sit back and turn on at you
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ukiwa na amani kwa familia yako, wanarudi wanaketi chini, wanaigeuza na wanasimama mbele yako na wanatoa hiyo amani uko nayo kwa familia.
and stand against you and they splash off that peace that you are having. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because they are planning to reunion you.
Kwa sababu wanapanga kuharibu, wanapanga ili wakuharibu.
They are planning to reunion you. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Today they be put into shame.
Wao leo maandishi yanaeleza tunawaweka kwa aibu, na leo tunawaweka ndani ya shida, na leo maadui wetu wanawekwa kwa shida.
And today disgrace is their portion. And today shame is their portion. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says that those who brought my ruin be turned back to dismay.
Biblia yaeleza wale wenye wanakuja mbele yangu wanarudishwa nyuma kwa majina, wanarudishwa shida shida.
They should be turned back to dismay. Those who have been planning for your ruin, those who are planning for your ruin, those who are planning for your destruction, today is their day.
Wale wenye wanakuwa mbele yetu, wale wenye wanapanga watuharibu, wale wenye wanapanga watuharibu, leo ni siku yao, leo ni siku yao ya mwisho.
Today is their deadline. Glory to Jesus Christ. The Bible says they should be turned back into dismay.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza wanarudishwa na maibu nyuma.
Hallelujah. Because God is God.
Haleluya! Sababu Mungu ni Mungu, hakuna Mungu
There's no any other God besides him.
Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
May they be like chaff before the wind. They should be like chaff before the wind. Ghasia.
Inafaa waonekane kama takataka mbele yetu.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
They should be like ghasia before the wind.
Watakuwa kama takataka mbele yetu.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
They should be like chaff before the wind.
Watakuwa kama takataka mbele yetu.
All those enemies that stand tall against you.
Hao maadui wetu wote wenye wamesimama zaidi mbele yetu.
The Bible says when God is on our side,
Biblia yaeleza kama Mungu wako upande wetu, ni nani anaweza simama mbele yetu?
who can stand against us? When God is on our side, who can stand against us?
Kama Mungu wako kando yetu, ni nani huyo atasimama mbele yetu?
The Bible says that today they should be put in disgrace.
Biblia yaeleza leo wanarudishwa nyuma kwa mashida, na aibu itakuwa yao leo.
And shame is the portion of today. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
They will be turned back to dismay.
Watarudishwa kwa mashida nyuma.
Hallelujah. The Bible says that they will be like chaff before the wind.
Amina. Biblia yaeleza watakuwa kama takataka mbele yetu.
They will be like chaff before the wind.
Watakuwa kama takataka mbele ya upepo.
With the angel of the Lord driving them away.
Na malaika wa Mungu watakuwa wanazifyeka mbele.
With the angel of the Lord driving them away.
Na malaika wa Mungu wakizifyeka zikienda.
If you want to understand that, then you go back to Psalms 91.
Ukitaka kuelewa hayo, enda usome Zaburi 91.
Verse 10, verse 10, 11 and 13.
91:13.
Psalms 91, verse 10, 11 and 13.
Zaburi 91 10 na 11.
The angels, the angels which are allocated to you,
Malaika wale wenye tumepewa
that they will carry you, they will carry you on their arms.
watatubeba kwa mkono yao.
And the same angels are the ones to drive them away.
Na hao malaika ndio watazifyeka huko.
With the angels of the Lord driving them away.
Na malaika wa Mungu akiwafyeka.
Today our enemies against our prosperity, against our success, against our education, the angels of the Lord is against you today.
Leo maadui wetu wenye wamesimama mbele ya kuendelea kwetu, wenye wamesimama mbele ya kuendelea yetu, wenye wamesimama mbele ya masomo yetu, malaika wake Mungu wako ndio leo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Since the heaven is on our side, God is on our side.
Na leo kwamba Mungu wako mbele yetu, Mungu wako kando yetu, Baba wetu wako kando yetu, wewe maadui wetu.
The Almighty Father is on our side. You are our enemy. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Our enemy has no glory, but shame is their portion.
Maadui leo hawana nafasi, na leo wanaenda kuwa na aibu.
But shame is their portion.
Aibu ndiyo wanaenda kubeba.
Chaff is their portion.
Watakuwa kama takataka, watakuwa kama takataka, wanarudishwa nyuma kwa mashida, na sisi tunapata kuendelea,
Chaff is their portion. Dismay is their portion. For our success is our portion. May the angels of the Lord drive them away.
na malaika wa Mungu wanasifika, malaika wa Mungu wanasifika sasa.
May the angels of the Lord drive them away. And may their path be dark and slippery.
Na leo sasa wanafyekwa zikienda,
May their path be dark and slippery.
na njia zao zitakuwa zikiteleza.
The path of our enemies go dark and slippery.
Njia ya maadui wetu kuwe na giza zikiteleza, itakuwa na giza zikiteleza, na njia zote za maadui zetu itakuwa na giza zikiteleza, itakuwa na giza zikiteleza.
Go dark and slippery. May the path of our enemies be dark and slippery. Be dark and slippery. The path of our enemy, the portion of today is dark and slippery.
Njia ya maadui wetu hiyo ndio ukimepewa, iko na giza na zinateleza.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
May the way be dark and slippery.
Njia zao zikuwe na giza zikiteleza.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
With the angels of the Lord pursuing them.
Malaika wa Mungu watazifyeka.
With the angels of the Lord pursuing them.
Malaika wa Mungu zitawafyeka.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Every spirit of sickness and disease, today your path is slippery and dark.
Yale magonjwa yote leo njia yako ya leo inakuwa na giza na zinateleza, na malaika wa Mungu zinafyeka.
And the angel of the Lord is pursuing it. I declare and decree today
Mimi nimesema, ninasema leo, njia ya maadui wetu, njia ya mioyo, njia ya mioyo, njia yote ya mashetani inakuwa na giza na zinateleza, inakuwa na giza zikiteleza, na Wa Mungu zinayozifyeka zikienda.
that the ways of our enemies, the ways of the spirits, the ways of evil spirits, the ways of satanic spirit should be dark and slippery. Should be dark and slippery. With the angels of the Lord pursuing them. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
They have no portion into our life.
Hawana hata nyukta kidogo kwa maisha yetu.
Who has a portion is Jesus Christ.
Mwenye ako nayo ni Yesu Kristo.
Has a whole portion of our life.
Yeye ndiyo ako na yote kwa maisha yetu.
Jesus Christ gave his life on our behalf.
Yesu Kristo akatoa maisha yake sababu yetu.
He was given 39 stripes on our behalf
Yeye akachapwa viboko kwa sababu yetu, na yeye akatuponya.
for our healing virtues. He took a cost of our health.
Yeye akachukua gharama kwa sababu ya uhai wetu.
Jesus Christ took the cost of your health.
Yesu akachukua gharama kwa maisha yetu.
He took the cost of your health.
Yesu akachukua gharama kwa maombi yetu.
He took the cost of your studies.
Yesu akachukua gharama kwa masomo yetu.
He took the cost of your knowledge.
Yesu akachukua gharama kwa hekima yetu.
He took the cost of your understanding.
Yesu akachukua gharama sababu ya utukufu wetu.
He took the cost of your peace.
Yesu akachukua gharama sababu ya imani yetu.
He took the cost of your marriage.
Na Yesu akachukua gharama kwa ndoa zetu.
He took the cost of your health.
Yesu akachukua gharama kwa maisha yetu.
He took the cost of your lack.
Na Yesu akachukua gharama kwa kukosa yetu.
He took the cost of your lack.
Yesu akachukua gharama kwa kukosa kwetu.
He took the cost by himself.
Akachukua gharama yeye mwenyewe.
The Bible says that Calvary cross, he defeated all enemies.
Biblia yasema pale kwa msalaba, yeye akashinda maadui wote pale msalabani.
That Calvary cross, Jesus Christ, Son of living God, took the cross and he declared that it's finished.
Na Yesu mwana wa Mungu yeye akachukua msalabani, na yeye akasema kwa adui, yeye akasema msalabani, akasema msalabani, akasema Kalvari msalabani.
He declared on the road, on the cross, he declared on Calvary cross, Jesus Christ declared that it is over.
Yesu akasema Kalvari, yote yameisha, yote yameisha.
It is finished. Today, the path of our enemy, the path of our enemy, the ways of our enemy, today, they are cautioned.
Leo yeye yule adui wetu, njia zote ya maadui wetu, njia zote ya maadui wetu leo zimegiza, leo kuna giza, na tumesema kwamba njia zao itakuwa zikiteleza, itakuwa na giza zikiteleza.
Today, we caution them. We declare unto them that their paths should be slippery, should be dark and slippery. The path of those spirits, the path of demonic spirits should be dark and slippery.
Njia yote ya mioyo, hiyo njia yote ya shetani itakuwa na giza zikiteleza, na malaika wa Mungu watakuwa zikifyekwa zikienda, watakuwa zikifyekwa zikienda, malaika wa Mungu akizipeleka,
With the angels of the Lord, drive them away, driving them away. The angels of the Lord pursuing them. Since they hide nets for me without cause, they put a trap for you for no cause.
kwa sababu wameficha neti bila kujua. Walikuwa wakituwekea mtego kwa sababu wameweka mtego,
Because they put a trap for you for no cause. They put a trap for you for no cause.
wameweka mtego bila makosa.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Verse 7 says, since they had net for me without cause.
Lakini hapo saba yaeleza, kwa sababu walituwekea neti bila makosa.
Hallelujah.
Utukufu, amina.
They make a trap for you for no cause.
Wakatuwekea mtego bila makosa,
And without cause, dug a ditch for you.
kwa sababu bila makosa wakatuchimbia shimo.
I want to put it to you today that the Bible says that whoever shall dig a ditch to the fella shall fall in his own ditch.
Anataka kuwekea leo, Biblia yaeleza, yoyote mwenye atachimbia mwenzake shimo, ni yeye mwenyewe ataingia kwa hilo shimo.
Any spirit of satanic who has dug a ditch against your health, who has dug a ditch against your desire, who has dug a ditch against your marriage, who has dug a ditch against your prosperity, who has dug a ditch against your health.
Yale yoyote ya shetani, yeye yote mnyama ametuwekea shimo, yenye ametuwekea shimo kwa mahitaji yetu, yale yenye ameshimba shimo kwa ndoa zetu, yale ameweka shimo kwa kuendelea kwetu, yale amechimba shimo kwa maisha yetu.
The Bible says the ditch belongs to them.
Biblia yasema hilo shimo ni yao.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The ways are dark and slippery until they fall into their own ditch.
Njia zao kuna giza zinateleza, na leo wanaenda kuingia kwa shimo yao, wanaenda kuingia kwa hilo shimo.
The ways dark and slippery. The ways are dark and slippery until they fall in their own ditches.
Njia zao kuna giza na inateleza mpaka wataingia kwa hilo mashimo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because they make a net for you.
Kwa sababu walituwekea hilo neti, wakatuwekea mtego bila makosa.
They make the trap for no cause. Without anything that you've done to them.
Hakuna chochote tumewakosea.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
But with no cause they dug that ditch to you.
Hakuna chochote na wametuchimbia shimo.
They want you every now and then to fall in trouble.
Wanataka kila mara tukiingia kwa shimo.
You be sick every now and then.
Tumekuwa magonjwa na magonjwa kila wakati.
They're causing you to go to hospitals every now and then.
Inafanya tunakuwa wagonjwa kila wakati.
They're causing you to go to a chemist every now and then.
Wanataka kila wakati tunaenda kununua dawa.
They're causing you to knock at the pharmacist's door every now and then.
Wanataka kila wakati tunabisha mlango ya madawa.
Every now and then you are knocking at the door of pharmacies.
Kila wakati tunabisha mlango ya dawa.
They dug that ditch for no cause.
Wametuchimbia mashimo bila makosa.
I want you to know today that God says that that ditch of problem of sickness and disease, they dug to you for no cause.
Anataka tujue ya kwamba leo Mungu amesema ilo wakati wa shida, ilo yote walituchimbia bila makosa.
The problem you are going through, they dug to you for no cause.
Ilo shida unayopitia walikuchimbia bila makosa.
The problem you are undergoing, they dug for you for no cause.
Ilo shida umekuwa ukipitia walikuchimbia bila makosa.
Every trouble that you are going through, they dug for you for no cause.
Ilo shida yoyote umekuwa ukipitia walikuchimbia bila makosa.
They dug for you for no cause.
Walikuchimbia bila makosa.
The Bible says in verse 8 that may ruin overtake them by surprise.
Biblia yaeleza. Amen.
May ruin overtake them by surprise. May destructions overtake them.
Wacha mashida ziwachukue.
May destruction overtake them by a surprise.
Mashida zitawachukua na kama bila kujua.
May ruin overtake them by surprise.
Mashida zitawachukua.
May the net they hide in entangle them.
Na ilo neti walituwekea ndio iwashike.
So may destruction of the Holy Spirit overtake them by surprise.
Na ilo ya nguvu ya Roho Mtakatifu iwashike.
May destruction of angels of God overtake them by surprise.
Na ilo shida yenye itachukuliwa na malaika wa Mungu iwaguze.
And may their trap that they laid for you and entangle them.
Na hizo vitu zote walituwekea ili washike.
May they fall in their own pit.
Na yale yenye walikuwa wametuchimbia, na waanguke kwa hizo shimo mpaka wapate kujua.
May they fall in the pit to do their ruin. Glory to Jesus Christ.
Amina.
Every enemy that stood against you, today I decree and declare that God has declared war unto them.
Maadui yetu wenye alisimama kando yako leo na kueleza na naambia, na Mungu ameanza vita nao.
And God has declared the angels that he has sent for you
Mungu amekutolea malaika yule mwenye atakuelekeza kwa njia, mwenye atakuelekeza.
to pursue their roots, to pursue them. Today God says that when He is on our side, nobody can stand against us.
Leo Mungu anatueleza, na yule wa maadui wenye wako kando yetu, hakuna yule mwenye atasimama mbele yetu.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
When God is on your side, nobody can stand against you.
Kama Mungu ako upande wako, hakuna mtu yeyote atasimama mbele yetu.
Every weapon that they make against you, every weapon that they make against you, every weapon that they plan against you, that weapon that plan against you, be the weapon of sickness and diseases, be the weapon of strugglings, be the weapon of stagnation, be the weapon of affliction, be the weapon of a disease, be the weapon of sicknesses, be the weapon of disgrace, be the weapon of indiscipline, be the weapon of adultery, be the weapon of affliction, any kind of weapon the devil put against you.
Na kila silaha wameweka kwako, na kila silaha wataweka kwako, na kila silaha watakuwa wakipanga kwako, na yale silaha wamepanga mbele yako, kama ni silaha ya mpono, na kama ni silaha ya mashida, na kama ni silaha ya kutoendelea, na kama ni shida ya kukwama, na kama ni silaha ya magonjwa, na kama ni silaha ya magonjwa, na kama ni silaha ya mashida, hata kama ni shida ya kukosa kujua, hata kama ni mashida ya kuendelea, hata kama ni shida ya kuendelea, kila silaha yenye maadui wameweka kwako, Biblia yanaeleza njia zao zitakuwa zikiteleza, watakuwa na shida.
Now the Bible says, the way shall be slippery, they shall be tangled, and they shall fall in their own ditch.
Walikuwa wanakuja na wanaingia, leo silaha yote yenye waliweka mbele yetu yote zinawarudia, yote zinawarudia.
Today, all weapons that they make against you shall turn back onto them. Shall turn back onto them. Any weapon, no matter how powerful it is, no matter how powerful it is, no matter how dangerous it is, today war is against them.
Kila silaha yoyote, hata kama iko na nguvu kiasi gani, hata kama iko na nguvu kiasi gani, hata kama ni nguvu zaidi, hata kama leo vita iko kwao.
The war is against them. Our God has declared.
Mungu wetu amesema, Mungu wetu amesema vita iko kwao.
Our God has declared war against them. Name above every name.
Yeye jina lake imezidi majina yote.
The disappointment is their portion.
Leo wataibika.
Dismay is their portion.
Leo mashida ndiyo yao,
Disgrace is their portion.
mashida ndiyo yao leo,
Disgrace is their portion.
shida ndiyo yao leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Falling down in their ditch is their portion.
Kuanguka kwa shimo yao ndiyo yao leo.
Hallelujah.
Amina.
Falling down in their ditches is their portion.
Kuanguka kwa hilo shimo ndiyo yao leo.
The Bible says in verse 9
Biblia yaeleza hapo kwa 9,
that then my soul will rejoice in Lord.
na sisi roho zetu zitafurahi mbele ya Mungu.
My soul will rejoice in the Lord
Roho yangu itafurahi kwake Mungu,
and delight in my salvation.
na pia nitaona mwangaza kwa Uokovu yangu.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
My soul will rejoice in the Lord
Roho yangu itafurahi kwa Mungu
and delight is in my salvation.
na nitaona mwangaza kwa wokovu wangu.
We are going to pray now.
Tutapata kuomba sasa.
We want to declare war in the devil's war.
Tunataka kuweka vita kwa maadui.
We want to declare war in the devil's war.
Tunataka kuanza vita kwa maadui zetu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Any kind of war that they declared on you, today we are declaring war on the devil's war.
Vita yoyote walikuwekea, leo tunaweka vita kwa maadui zetu.
We are declaring war on the devil's war.
Leo tunaweka vita kwa maadui zetu, kwa sababu Mungu wetu ameweka vita kwao, na Mungu wetu wako upande wetu, na malaika wametupewa ili watuongoze.
Because our God has declared war unto them. And our God is on our side. And the angels has been given to pursue them. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We are going to declare war on the devil's war.
Tunaenda kuwe